Maswali mengi yamezuka ya jinsi sekta ya afya inavyoendeshwa humu nchini. Utepetevu na kutowajibika kwa baadhi ya madaktari imekuwa ni jambo la kawaida, si mara moja au mara mbili. Ripoti zimesheheni za kufariki kwa wagonjwa kwa njia isiyoeleweka, visa vya kina mama wajawazito kupoteza watoto wao wanapojifungua. Wengi wameachwa na makovu yanayowafedhehesha na kubaki vilema. Lakini ni nani mwenye makosa? Ama sekta yetu ya afya inazidi kudorora au ni visa vya ufisadi vya watu kujifanya madaktari na kutoa hongo ili kumiliki hospitali za binafsi? Taarifa inayofuata ya Saida Swaleh inaangazia baadhi ya visa vilivyoripotiwa humu nchini na jinsi vilivyotatuliwa na bodi ya madaktari humu nchini.
Nataka waniambie parts za mtoto wangu alipeleka wapi.
Ni mama anayezidi kuungulika baada ya mtoto wake mchanga kufariki siku moja tu baada ya kujifungua. Daktari aliyemfanyia upasuaji akidaiwa kutawaliwa na tamaa ya kumtapeli baada ya kushindwa kuupigania uhai wa mtoto huyo.
Nurse, mletee huyo kitu yake aone. Wakaleta mtoto, alikuwa na pampers tu. Wakamleta mtoto, wakamweka hapo kwa kitanda.
Picha za mwili wa mtoto huyu zinatisha mno, lakini ni kumbukumbu tosha kwa Joan anayepigania kufidiwa miaka 3 baada ya kufariki kwa mwanawe. Pua ya mtoto ikiwa imekatwa, ulimi kunyofolewa na hata mguu kukatwa kipande kwa kisu. Hata hivyo, kesi hiyo iliwasilishwa kwenye bodi ya madaktari humu nchini, bodi iliyokuwa na vikao kadhaa, lakini kushindwa kuwatoza faini madaktari waliomsimamia Joan kwenye hospitali ya Victory katika mtaa wa Umoja. Ila faini walizotozwa ya shilingi 900,000 ilidhamiriwa kupewa bodi iliyotatua kesi hiyo.
Sisi kama bodi ya madaktari hatuna uwezo wa kupeana fidia kwa walalamishi, ila tunaweza kuandikisha makubaliano ambayo wamefanya pamoja na wenye tumewaagiza wafanye hivyo. Sheria zetu zinasema kwamba wakishakubaliana walete makubaliano yao tuandikishe kwa bodi yetu, ili tuhakikishe ya kwamba yeyote ambaye amekeuka tunaweza kufuatilia. Hivyo basi tunatarajia, na tulipeana muda, tuliwapatia muda wa miezi miwili.
Joan akiwa amepewa fursa ya kujadiliana na wamiliki wa hospitali hiyo kuhusu jinsi ya kufidiana, huenda kuna mapengo yanayohitaji kuzibwa katika katiba ya madaktari. Vilevile katika kaunti ya Bungoma, Bi Maureen Khaemba huenda akapata matatizo ya kujifungua abadan alipojifungua mtoto wake wa kwanza kwa upasuaji. Tumbo lake lilibaki vile vile kama mjamzito.
Rudi nyumbani nikamaliza siku 2 na tumbo inafura, naanza kuumwa huku side.
Huyo daktari alitoroka haku kwako, wakauliza akatoroka. Sasa wakati raundi ya pili sasa kupeleka tena fyeta, wakati alirudisha fyeta sasa kupasuliwa mara ya pili, ndio sasa wakapata pamba iko ndani na usaha ilikuwa imekaa kwa tumbo.
Visa vya utepetevu ni chungu nzima. Kwa mfano, mama mmoja alikimbizwa kwenye hospitali ya wilaya akiwa na uchungu wa kujifungua. Akiwa na matatizo ya kumsukuma mtoto, aliambiwa atoe ruhusa ya kufanya upasuaji na alitii amri. Daktari aliyemshughulikia alikuwa amelewa chakari na kumlazimisha amsukume mtoto kabla ya kuangalia ripoti zake. Ilibidi mama huyo kukimbizwa kwenye chumba cha upasuaji kwa dharura. Mtoto akafa tumboni na kizazi cha mama huyo kupasuka. Hadi leo mama huyo anaathirika kutokana na madhara yaliyotokea kwenye kibofu chake cha mkojo, daktari akiwa hana la kujitetea. Ushuhuda wa mara kwa mara wa visa kama hivi umefikishwa kwenye vikao kama hivi, visa vingi vikihusishwa na mambo ya uzazi, madaktari kukosa leseni, hospitali za kibinafsi kumilikiwa bila idhini na stakabadhi mwafaka, dhulma kwa watoto wenye akili taahira na kutomakinika wakati wa upasuaji. Huenda tukakaukiwa na mate kuvihesabu visa vya utepetevu miongoni mwa madaktari humu nchini, lakini sekta hii itachukua nafsi ngapi au kuwaathiri wangapi kabla ya serikali kulivalia njuga swala hili? Kumbuka, hakuna mithili ya uhai na afya nzuri. Saida Swaleh, KTN Leo.